Niwashukuru sana, nishukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa dhamira nzuri, na sasa hivi serikali ya Samia nipongeze, imejenga mabweni karibia 130 ya shule za walemavu Tanzania, lakini vile vile ina mpango mjadala wa kuinua watu kama hawa nchi hii nao wawe zaidi kitaifa na kimataifa. Kwa Jacqueline, siku ya uzinduzi wake tutakuwepo wote, tuombe Mungu tu. Niombe wadau mbalimbali wamsaidie Jacqueline. Niombe serikali ya awamu ya sita imsaidie Jacqueline. Nimshukuru Diamond Platinumz kwa dhamira yake nzuri ya kumsaidia Jacqueline. Asante sana popote alipo. We say thank you. Niombe makampuni mengine na radio nyingine. Tuna wengi wakina Uncle Joe Kusaga, kina Majei. Tuna wengi wana uwezo wa kusaidia hawa. Tusisubiri mtu afe. Mimi sipendi kweli kusifiwa. Nyerere alikuwa kiboko wakati mzima. Nipe mipango. Hii mambo unakuja kuaga pale, huyu mtu kiboko bwana. Kiboko vipi? Mimi nitaamka na kupa kofi na lala tena. Namnongoneza tu Mungu, huyu mnafiki. Nipe nafasi bata moja afu nakufa tena. Ndio maiti ya kwanza inainuka kupambata. Mimi kiboko wakati niko hivi kwa kuniambia kiboko wala kunipa nini? Michongo au sio bwana? Mimi kiboko vipi? Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Niwaombe kwa kumalizia. Shikeni kalamu zenu. Tunapoelekea Tanzania ni kushikamana. Watanzania wote lazima tushikamane. Sasa hivi ni muda wa Mtanzania unapotoka nyumbani, unaporudi, hakikisha umekagua homework za mtoto wako, hakikisha umemkagua mtoto wako, hakikisha umekaa na mtoto wako kubadilisha naye mawazo. Shetani anakuja kwa kasi. Shetani anakuja kwa nguvu zote. Maana tunapopata hadhara kama hii na sisi ndio tunatakiwa kufanyaje? Kusema kupitia Jacqueline. Tumeona Uganda, Rwanda na nchi zingine wamepinga pinga, na sisi hatukubaliani, na mama amesema taifa letu ni taifa ambalo Mungu amelipa baraka. Taifa hili lina miko na maadili. Lina miko na maadili yake. Hatupangiwi na maadili kwa sababu aidha tunakopeshwa au tunasaidiwa. Maadili hayapo katika mkataba ya mkopo au kwa njia yoyote. Tuna miko yetu, tuna wasifu wetu. Tanzania toka Mwalimu Nyerere kuna wasifu ule, ukimwona Mtanzania nganga likanyoka hivi, sio hivi, sio hivi. Mtanzania kanyoka hivi. Maadili yetu tusimame nayo kwa kulinda heshima ya taifa letu. Tukipokonyoka kwenye maadili, tutaenda kuumiza kizazi kinachokuja. Tutaulizwa, niliwatanguliza hamkulinda maadili, mmeenda kuangamiza kizazi kinachokuja. Tusimame na Tanzania yetu kwanza. Mashuleni huko mnapopata nafasi ya kwenda kuwatembelea watoto, mnaita nini ile kwa Kiingereza? Mnahitaji kutembelea mtoto, inaitwa nini kwa Kiingereza? Visiting? Visiting day nilisahau kidogo, naijua. Mnapoenda kwenye visiting day, hakikisheni mnakaa na watoto wenu. Tupo katika dunia, mke na mmeo mpo bize na simu kuliko kuwa bize ndani ya nyumba na mtoto. Turudini kuwa na hofu ya Mungu, tuilinde Tanzania yetu, tubebane kama tunavyoenda kumbeba Jacqueline kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana, na sisi kama taasisi tutasimama na nani? Jacqueline. Nishukuru familia, nimshukuru mama yake Jacqueline. Naomba usimame kidogo. Mama Jacqueline, usikate tamaa. Wewe ni mwanamke shujaa. Wakati unapata taarifa hizi ulikuwa na mawili.
Mzima ama la, lakini ulienda kumpokea mwanao akiwa yuheri wa afya. Hilo ni jambo la kumshukuru nani? Mungu. Pambana kama ulivyopambana kubeba mimba ya miezi 9, maana ulibeba kiumbe ambacho hujui kitatoka mzima ama la hasha, lakini Mungu amekupa huu mtihani wa kutengeneza lile jina, wewe ni mama, na kiukweli wewe ni mama. Pambana na mtoto wako, nasi watoto zako wengine tunakushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Dada mtu ambaye ndio meneja, unapokwama tushike, tuite, tutakusaidia. Jacqueline, simu zetu masaa 24, lakini sio saa 8 8 tena 9 tena itakuwa tena udhuru nyingi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana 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 sana, niseme asante.